Mheshimiwa Rais, kuhusu hali ya chakula nchini, niombe nikuhakikishie leo kwamba hali ya chakula nchini ni nzuri na tunajitosheleza kwa wastani wa asilimia 123. Kwa maana kitu kinachoitwa food self-sufficient ratio, utoshelevu huu ni wa asilimia 23 zaidi ya mahitaji. Kwa hivyo hatuna tatizo kabisa la chakula hapa Tanzania. Katika msimu wa mwaka 2016-17, uzalishaji wa mazao makuu ya asili ya biashara ambayo ni pamba, mkonge, kahawa, sukari, korosho, pareto, chai na tumbaku umeongezeka kwa viwango tofauti, ingawa uzalishaji wa jumla kwa mazao hayo umefikia tani 881,583 ukilinganishwa na tani 796,502 mwaka 2015-16. Aidha, uzalishaji wa zao la korosho umeongezeka zaidi kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo bei nzuri na matumizi ya mfuko wa stakabadhi ghalani na udhibiti wa utoroshaji na uuzaji wa korosho nje ya mfumo rasmi. Uzalishaji wa pamba, Mheshimiwa Rais, unatarajiwa pia kuongezeka. Mwaka jana tumezalisha tani 133,000, lakini makadirio ya awali tulionayo sasa hivi katika kilimo cha pamba huenda tukazalisha zaidi ya tani 600,000, ongezeko la zaidi ya asilimia 450.